Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha haya na katika safari hii ya kwenda mbinguni, Mungu anahitaji kila mmoja wetu aweze kumtambua Mungu aliye wa kweli. Ni mfano wa mtu mmoja aliyekuwa na kondoo 100, akapotelewa na kondoo mmoja, akaamua kuwaacha wale 99, akaamua kuweza kumtafuta kondoo yule mmoja. Inaashiria ni kwa namna gani Mungu anavyompenda kila mmoja wetu katika ulimwengu. Hapendi hata mtu mmoja aweze kupotea katika ulimwengu, bali anahitaji kila mmoja aweze kufikiria toba katika maisha yake. Jinsi Mungu anavyokuwa akifanya mchakato mbalimbali kwa ajili ya kuweza kumfanya mwanadamu aweze kumjua, ni moja ya taratibu na hatua za kuweza kumsogeza karibu na kiti cha enzi ili mwanadamu aweze kuokolewa katika maisha haya ya ulimwengu. Ndio maana wakati Yesu alipokuwa hapa duniani katika ile Mathayo 28 mstari wa 19, wanafunzi akawaambia kwamba basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye kuwa wanafunzi. Ndilo jambo la pekee ambalo Mungu alilokuwa amewapatia wanafunzi wake. Lakini pia ukisoma katika kile kitabu cha Yeremia 47 mstari wa 7 anasema kwamba nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo. Lile agizo Mungu alilosema kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuwashika yote niliyowaamuru. Tazama mimi niko pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari. Kumbe hili ni agizo la kila mmoja wetu, la kila mwanadamu ambaye aliyeko katika ulimwengu. Lazima unapokuwa unasikia injili ya Kristo, geuza maisha yako na kuweza kumwelekezea Kristo, kwani huko ndiko kuliko na usalama na ndiko sehemu ambayo iko sahihi kwa ajili ya pumziko la kila mmoja mmoja wetu. Wakati Paulo alipokuwa akiendelea kuhubiri injili sehemu mbalimbali, katika ile Warumi 1 mstari wa 16 akasema ya kwamba sionei haya injili, kwa maana ni uweza uletao uokovu. Kumbe hii injili inapokuwa ikihubiriwa sehemu mbalimbali, Mungu anatambua ya kwamba inaleta wokovu kwa kila mmoja wetu. Baada ya kuamini, unapofanywa mfuasi wa Kristo, baadaye utakuja kuokolewa wakati Kristo atakapokuwa anakuja hapa duniani, kama alivyosema katika ile Ufunuo 1 mstari wa 7, tazama yu aje na mawingu na kila jicho litamuona. Lakini Paulo katika ile Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 16 akasema kwamba kwa maana ijapokuwa naihubiri injili sina kujisifia, ole wangu nisipoihubiri. Injili hii Mungu ameiweka kwa watu wote ili kila mmoja aweze kumfahamu Mungu wa kweli na hatimaye wote tuweze kuokolewa, kwa maana tunaye Mungu wetu ni mmoja. Mungu wetu hana ubaguzi. Na ndio maana Petro na wenzake katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa 34 akasema ya kwamba kwa maana anatambua ya kwamba Mungu hana upendeleo, bali kwa kila mtu atakayemcha, basi huyo Kristo ndiye Bwana wa wote. Mungu awabariki.